Hello, welcome back to English Safi Online. Fluent English starts here. Let's begin. Naam, karibu tena katika channel yetu ya English Safi Online, na leo tunaendelea na kipindi chetu cha lugha ya Kiingereza ambapo tutajifunza Common Introductions and Small Talk. Tutajifunza Common Introduction and Small Talks, mazungumzo mafupi ama utambulisho wa kawaida na mazungumzo mafupi ya kijamii. Kwa hiyo katika lesson hii utaweza kufahamu jinsi ya kuanza kuzungumza na mtu. Umekutana na mtu kwa mara ya kwanza ama sio mara ya kwanza, lakini umekutana naye kwa muda huo, basi utaanzaje kuongea naye? Utaanzaje kuzungumza naye? Basi hapa baada ya kukamilika kipindi hichi utaweza kufahamu yote hayo na hautokuwa mgeni tena pindi unapotaka kuzungumza na mtu. Kikubwa ambacho nakuhakikishia na kuomba ujitahidi ufanye ni kusubscribe katika channel yetu, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kuweza kupokea vipindi vipya pindi tunapofundisha. Ukiwa na swali, changamoto yoyote, basi comment hapo chini, mimi nitakujibu kwa muda mwafaka. Naam, sasa tujifunze vocabulary muhimu za kuanzisha mazungumzo. Tunapozungumzia vocabulary ni kitu ambacho tunakirejea kwamba tunasema ni misamiati. Kwa hiyo tunajifunza zile vocabulary, yani misamiati muhimu ambayo inatumika katika kuanzisha mazungumzo na mtu fulani. Kwanza tumeweka ni what's your name? What's your name? Hii what ni inatokana na what is, what is. Kwa hiyo katika mazungumzo huwa tunafanya construction, tunafupisha na kusema what, what. Okay? Badala ya kusema what is. What is ina sound kama yani sio natural. Kwa hiyo jitahidi sana kuzungumza kama vile native, wazao kabisa wa lugha. What's your name? Jina lako ni nani? Jina lako ni nani ama nani jina lako? Kwa hiyo hapa ukikutana na mtu unaweza ukamuuliza wakati tayari umeshasalimiana naye. Katika lesson iliyopita tulijifunza, kama haujafahamu ama haujaisoma lesson iliyopita ya jinsi ya kumsalimia mtu kwa mara ya kwanza, hakikisha unaiangalia na link nimeiweka hapa chini kwenye description. Kwa hiyo what's your name, pindi ukikutana na mtu hakikisha unamuuliza jina lake ili kuweza kumfahamu, isije ikawa unazungumza na mtu lakini humjui ni nani. Kwa what's your name means jina lako nani? Unahitaji kufahamu jina lake. Ya pili ni my name is, my name is, jina langu ni, my name is, jina langu ni. Ko my maana yake ni kitu ambacho kinamilikisha kwamba ni mimi, my kitu changu. Utajuaje kama ni kitu ama ni mtu? Kutokana na maneno ambayo yanakuja mbele. Na ndio maana sisi tukafahamu ya kwamba tumeulizwa jina ama tumezungumzia jina, my name, jina langu, is ni. Okay? Ya tatu ni nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nimefurahi kukutana na wewe ama ninafurahi kukutana na wewe. Na hii tulijifunza ya kwamba nice to meet you inatumika wakati unapokutana na mtu at the first time, kwa mara ya kwanza, basi unatumia nice to meet you. Ninafurahi kukutana na wewe. Then where are you from? Where are you from? Unatoka wapi? Where are you from? Unatoka wapi? Kwa unahitaji kufahamu ile sehemu ambayo mtu huyo unayezungumza naye anatoka.
Je, anatokea wapi? Kwa utamuuliza where are you from? Where are you from? Na sometimes wengine unakuta wanasema where are you from? Ukitamka hivyo, ukizungumza hivyo, yani ni kama vile ndo kwanza unaanza. Jitahidi pia hata katika matamshi yako utamke vizuri. Where are you from? Where are you from? Where are you from? Unatoka wapi? Akajibu I'm from, ninatoka. I'm from, ninatoka. Kwa msamiati huu I'm from, maana yake hii am ni kifupi cha I am. I am. Ili kuzungumza vizuri, ndio maana tukafupisha tukasema I'm from, ninatoka. Kwa hapo mtu anataja ile sehemu ambayo anatokea. I'm from, ninatoka. Unaweza ukaweka sehemu ambayo unatokea. Then what do you do? What do you do? What do you do? Unafanya kazi gani? What do you do? What do you do? What do you do? Kwa hii what do you do, unafanya kazi gani? Kuna misamiati mingi ya kuweza kumuuliza mtu anafanya kazi gani, kama vile what's your job? What's your job? Kazi yako ni ipi? Lakini mara nyingi ukiwasikiliza wazungumzaji wenyewe kabisa wa hii lugha, wazawa kabisa, utawasikia wanasema what do you do for a living? What do you do for a living? Unafanya kazi gani? What do you do for a living? Unafanya kazi gani? Okay? Na wewe jitahidi utumie msamiati kama huu, what do you do for a living? Usimuulize mtu what is your job? What's your job? Ni sahihi, lakini kwa wewe ambaye unaanza unaweza ukatumia, ila kwa ambao ni professional huwezi ukasema kama hivyo. Okay? Kwa ukiulizwa what do you do for a living, unafanya kazi gani, utajibu I am. Kwa utataja hiyo kazi yako mbeleni hapo. Am, utataja kazi yako. I'm a teacher, I'm a doctor. Kazi yako yoyote utaweza kuitaja hapo. Okay? Baada ya kufahamu vocabularies ambazo zinatumika katika kuanzisha mazungumzo, tuangalie sasa short dialogue, majibizano ama mazungumzo mafupi baina ya hao watu wawili ambao wamekutana na wanaanzisha mazungumzo. Huu ni kama mfano ambao sisi tunakupatia wewe kwa ajili ya kuwa na mwelekeo mzuri wa kuweza kuzungumza na mtu. Kama nyinyi ni watu wawili mpo nyumbani, basi hakikisheni mnafanya haya mazoezi. Hii short dialogue mnaifanya baina ya wewe na rafiki yako na mtoto wako na mke wako na mume wako au na mtu yoyote, hakikisha unafanya. Ukifanya hivyo, basi inakujengea wewe uwezo wa kuweza kurahisisha ulimi wako katika utamkaji na vile vile kuyazoea mazungumzo na maneno ya lugha ya Kiingereza. Short dialogue, mazungumzo mafupi. Dialogue yetu ni between Safi and Abu. Ni mazungumzo kati ya Safi na Abu. Kwa hakikisha una subscribe hapa chini. Hakikisha una subscribe ili kuwa wa mwanzo ama kuwa wa kwanza kupata lesson mpya pindi tunapofundisha. Na pia hakikisha una share kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza lugha hii ya Kiingereza. Mfululizo wetu wa mafunzo unaendelea kila siku ama kila wiki tunatoa lesson mpya. Okay? Safi anaanza kwa kusema hi, what's your name? Hi, what's your name? Habari, jina lako nani? Habari, jina lako nani? Abu akajibu, my name is Abu. And you? My name is Abu. And you? Jina langu mimi ni Abu. Wewe je? Jina langu mimi ni Abu. Na wewe je? Safi akajibu, I'm Safi. Mimi jina langu ni Safi. I'm Safi. Kwa hapa sio lazima useme my name is Safi, kwamba umeulizwa jina lako nani na wewe unaanza kujibu my name is.
Simple tunasema tu I'm Safi. Jina langu ni Safi. Mtu ashakufahamu kama ni mzungumzaji kweli wa Kiingereza, hata huyo mzungu mwenyewe basi tayari kashakufahamu I'm Safi, kulikoni kusema my name is, atakuona wewe bado ni mwanafunzi unaanza kujifunza. Ko I'm Safi, jina langu ni Safi. Nice to meet you, ninafurahi kukutana na wewe. Nice to meet you, ninafurahi kukutana na wewe. Abu akajibu nice to meet you too, na mimi pia nimefurahi kukutana na wewe. Nice to meet you too, nimefurahi kukutana na wewe pia. Safi akaendelea kusema where are you from, unatokea wapi? Where are you from? Where are you from? Unatoka wapi? Yani unatokea wapi, sehemu ambayo unatokea kwenu. I'm from Zanzibar. Abu akajibu I'm from Zanzibar, mimi ninatokea Zanzibar. I'm from Zanzibar and you, mimi ninatokea Zanzibar na wewe je? Hii and you, na wewe je, kuna njia nyingi pia za kuuliza, za kumuuliza mtu na wewe je. Unaweza ukamuuliza how about you, what about you, you. Ina depend na aina ya conversation, ya aina ya yale mazungumzo, kama ni formal au informal. Okay? Baada ya kuulizwa na wewe je, yani baada ya Abu kumuuliza Safi na wewe je, Safi na yeye akamjibu I'm from Dar es Salaam, na mimi pia ninatokea Dar es Salaam. I'm from Dar es Salaam, na mimi pia ninatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo hakikisha unafanya mazungumzo haya kama sehemu yako ya mazoezi baina yako wewe na rafiki yako, ili kuweza kukupa urahisi wa kuzifahamu na kuyafahamu haya maneno ambayo tumejifunza. Okay? Na hadi kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kikubwa tunachoomba kutoka kwako ni kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata lesson mpya kila siku tunapofundisha. Share video hii kwa watu wengine, kwa marafiki zako na wao wajifunze. Ukiwa na swali uliza. English Safi Online, Fluent English starts here. I'm Abu Suhail Abdullah from English Safi Online. Thanks.